Maji wangu leo ukiniona kwa studio, siko peke yangu, tuko wawili. Leo nimewaletea mchungaji, kwa hivyo nasikia nikiwa nimenyenyekea. Unaona hata sitaki kumkaribisha kwa njia ile nimezoea. Nimemwambia wewe karibu ndani ili tuweze kuanza rasmi. Wacha tumfahamu kwa zaidi. Mimi nimemfahamu ama nimemjua zaidi ya miaka 10. Yaani kutoka wakati niliingia Ngong, nilimpata akihubiria watu wa matatu na amepeleka injili kabisa kabisa. Badala ya nimuongelelee si sababu tuko naye hapa, si nimpe nafasi. Sitaki kukula wakati wake. Mchungaji, naomba unisalimie.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina, amina.
Amen. Karibu sana.
Asante,
Saa hii uko kwa studio za Francis TV.
asante.
Naomba usalimie watazamaji wako pale ukiwaambia majina yako.
Jambo, Bwana asifiwe. Watazamaji mahali popote mnaponitazama kwa nchi Afrika na nje ya nchi, majina yangu kamili ni Paulo Karuri Ng'ang'a.
Asante. Kabla uweze kutuambia safari yako, mimi nimekujua miaka mingi kutoka wakati niliingia siku ya kwanza.
Yeah.
By the way, nadhani ile gari ilikuwa imenibeba ni wewe ulikuwa unahubiri, na nikavutiwa na wewe, nikaona mtu ambaye amejituma kwa kazi ya Mungu.
Asante, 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 asante.
Sikuwa najua siku itafika tuwe na kikao kimoja, na sababu Mungu amewezesha, nataka sasa utupeleke polepole safari yako.
Haleluya, ni Mungu. Amina. Amen.
Ulizaliwa pande gani?
Amen.
Karibu.
Mtazamaji, kusema ukweli, mimi nilizaliwa pale ilikuwa inaitwa Rift Valley.
Ehe.
Mimi ni Mkenya, hakukuwa hii kaunti, mambo ya kaunti imekuja juzi.
Mhm. Ehe.
Mimi nilizaliwa nyakati za Kenyatta, wazazi walikuwa na elimu chini, hatukuwa na tarehe, hatukuzaliwa kwenye maternity.
Ehe. Ehe. Mhm. Mhm.
Mimi nilizaliwa Rift Valley, Nakuru, ilikuwa inaitwa Nakuru District.
Mhm. Mhm.
Kuzaliwa nilizaliwa Biston.
Ehe.
Kuna Muhindi ambaye anafanya na Timsel wa mbao, babu yangu wa Iregi, baba yangu Francis Ng'ang'a wamekuwa driver huko.
Ehe. Ehe.
So nilizaliwa kwa nyumba ya nyasi.
Mhm.
Sijui kama ulikuta nyumba ya nyasi, nyumba ya matope.
Wa. Kukaa alikuwa nayo.
Sasa nilizaliwa huko, na haijalishi umezaliwa wapi, ni mahali unapoenda na kile utakachofanya.
Ehe. Wow. Ehe. Asante. Asante. Shuleni sijui kama ulisoma kama watoto wale wengine, na sijui kama dakika moja, director, dakika moja tu.
Yeah. Usijali.
Pole sana mtazamaji wangu, nikahitilafu kidogo, lakini tutaendelea.
Asante.
Mchungaji, tulikuwa pale shuleni, ulisoma kama watoto wale wengine ama hukupata nafasi ya kwenda shuleni?
Nililelewa kama watoto wengine, lakini elewa hizo zilikuwa dark ages. Kwa hivyo baada ya kuzaliwa Biston, ni nyuma ya Egerton, Egerton University, kunaitwa Moigito.
Mhm. Mhm. Okay. Mhm. Mhm.
Na kwa sababu ya mashamba kuwa kidogo, tukaenda Ndefu.
Mhm. Mhm.
Ndefu ni kusema NDEFFO, N for Nakuru District Electors Freedom Fighters Organization.
Mhm. Mhm. Wa, ehe.
Kwa hivyo ni wazazi walikuwa wa Mau Mau.
Okay.
Na hapo ndipo niliweza kusoma, lakini maisha yangu naye ikawa hivyo. Elimu yangu si kama ya watoto wengine wa kawaida.
Mhm.
Mwanzo nilianza, unajua nasari za zamani si kama hizi, ulikuwa unashika masikio.
Okay.
Sasa nilipoambiwa nishike masikio, nilishika mabega, nilikuwa mkubwa sana, kijana mkubwa, na nikaingia.
Ehe, oh, ehe. Mhm. Ehe.
Hata sikusoma nasari, nikaingia darasa la kwanza.
Wow. Ehe. Na ukisoma ulikuwa unasikia kama uko na kitu inakusumbua ndani yako kama uhubiri ama nini?
Hapana, hapana kabisa. Kwa familia yetu, mimi nikiwa mdogo nilikuta familia yetu wamesoma sana, wameenda ng'ambo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mzee Jomo Kenyatta ambaye alikuwa rais aliwapa free scholarship wakawa Amerika.
Mhm. Mhm.
So na wale walisoma Alliance.
Mhm.
Nilikuwa na results nzuri sana, sikuwahi kukuja.
Mhm.
That is Lusiru Primary School, iko hapo Ndefu.
Okay. Mhm.
Sikuwahi kuitwa namba 2, lakini baba yangu alikuwa dereva, ako hayako na miaka 100 anatazama madereva walikuwa hivyo.
Mhm. Okay.
So maisha yangu ya kusoma, nilipotumaliza secondary, primary, nikatoka nyumbani kwa sababu nyingi.
Ehe. Mhm. Mhm. Okay.
Unajua Mungu anapokusharpen, tunasemaga dhahabu hupitishwa kwa moto.
Eh. Ehe.
Kwa hivyo you don't complain yale ulipitia.
Yeah, yeah. Yeah.
So nilijikuta tu baada ya kupita mtihani vizuri sana miaka hiyo yetu ya zamani, nilitoka nyumbani na nikaenda kwa Good Samaritan Nakuru Town.
Mhm. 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 Ehe. Mhm. Wow.
Yeah.
Hapo ndipo uwazaji wako wa kuhubiri ama bado haujajigundua bado?
Nataka kusoma niwe daktari.
Wow, kwa hivyo sasa ehe, haiko ndani yako.
Nilitaka kusoma niwe daktari. Mambo ya kuhubiri, mambo ya Hiyo, lakini nimezaliwa kwa wazazi wa kiroho.
Mhm.
Kwa hivyo nilikuwa mtu tu wa kanisa.
Mhm.
Juu nilikuwa nasoma nifanye taaluma zingine.
Asante. Wow. Kwa hivyo ulipata nafasi ya kwenda shule na kuanza kusomea udaktari.
Hapana, sasa nilipoingia Nakuru nilitoroka nyumbani.
Mhm. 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 Mhm.
Nikaenda kufanya kazi ya nyumbani.
Mhm. Mhm.
Houseboy, mambo ya ng'ombe.
Ehe.
Lisho nimekatika maana nimetoka kwa wazazi.
Ehe. Ehe.
Mungu abariki ndugu yangu, nikaanguka kwa mtu mikono mizuri.
Wow.
Anaitwa Wanyoko.
Ehe.
Wanyoko alikuwa anafanya kazi kwa Kenya Forest, na ninashukuru dadi hapo Nakuru Kenya Forest.
Mungu akubariki. Mhm. Mm. Mhm.
Sasa kazi yangu ilikuwa nisome, ilikuwa niangalie ng'ombe na hiyo kazi ya nyumbani, lakini katika ile hali ya kujituma na kufanya kazi na roho yote, nikasomesha watoto wake, maana sijaitwa namba 2 shule.
Mhm. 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 Ehe. Wow.
Kwa nini hawa wanaitwa 33 na wako na mali?
Ehe. Eh. Eh.
So tulisomea huko ndani kwa watoto kwa watoto.
Eh. Ehe.
Tamu ilipofika, it was a surprise.
Wow. Eh.
Wanyoko aliitwa akaambiwa kuja, surprise.
Ehe. Ehe. Wow.
Hakuambiwa ni nini.
Eh.
Siku ya kufunga shule tulienda, mke wake alikuwa daktari mkubwa medical, alikuwa anafanya nutritionist.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tulipoitwa, tuliitwa na yeye mke wake alikuwa anaitwa Mrs.
Mhm.
Sofia Ngatia na mume wake ni Wanyoko.
Mhm.
Mimi naye nilikuwa mtu na watoto, alikuwa na tusichana tutatu na kakijana kamoja.
Mhm. Mhm.
Sasa tulipoenda shule ilikuwa Mama Ngina, wale watu wa Nakuru wanakumbuka Mama Ngina Primary School.
Ehe. Ehe. Wow. Ehe.
Watoto waliitwa namba moja, namba moja, namba moja, namba moja.
Wow. Ehe.
Baba akashtuka siku hiyo, alilewa, akaenda akalewa, akaja akaniambia, ni nini unataka nikupe?
Ehe. Wow. Oh. Wow.
What a miracle.
Ehe. Kwa kazi nzuri. Hii ni nasemaga
Mimi sikujua ni chochote.
kidogo tu mchungaji.
Asante.
Hapo ndipo naambia watu ya kwamba kwa hivyo popote hii kitu nakaaga nikirudia, ni vyema kujituma.
Kabisa.
Hebu sikia sasa, amefanya extra mile ile kuliko kazi ile alikuwa ameambiwa.
Kutoka kwa roho.
Haya, tuendelee.
Kitu ya kwanza mshahara ikapanda.
Ehe, wow.
Kumbuka sikuwa najua chochote. Kwa hivyo mimi nilimwambia kile unaona kinafaa nifanyie.
Ehe. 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 Wow.
Akaniuliza, how old are you?
Ehe.
Sikuwa nimefikisha miaka 20.
Mhm.
Akaniuliza kwa nini usisome?
Ehe.
Sasa sipendi kuongea haya mambo, nikamwambia na nitasoma.
Aha.
Sasa akaniunganisha na Moi Secondary.
Wow.
Moi Secondary iko kwa Medical Nakuru General Hospital, inaitwa Medical, mahali watu wanaenda showground.
Ehe. Ehe. Ehe.
Na sasa nilikuwa nasoma hapo, iko katikati.
Wow. Ehe.
Sasa nilikuwa mimi sikusoma elimu kama watoto wengine.
Ehe.
Tukisoma darasa saa 4 wakienda kucheza, naenda kukata nyasi, kwa sababu lazima nyasi ng'ombe zikule.
Wow. Eh, eh.
Tukifika lunch ninaenda medical hospitali.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kumbuka nilikuambia bosi wangu mke alikuwa Sofia Ngatia, ni nutritionist.
Mhm. Eh. Ehe.
Naenda jikoni, zile mamboga zilikuwa zinapikiwa na nilikuwa nakula nyama huko pia jikoni. Tu Mungu anisamehe, sikuwa mgonjwa, nilikula nyama za wagonjwa, munisamehe.
Wow. Ehe. Oh, hiyo lazima ehe.
Na unajua kijana anapita nazo, lakini nilifanya kazi nzuri, nikasoma mpaka sasa tena nikapita kidato cha 4.
Eh. Ehe. Wow. Wow, that's a good one.
Yeah. Yeah.
Ehe, bado sijasikia mahali umegusa uchungaji ama kitu ya kuhubiri.
Sisomee uchungaji, hata mahali niko hakuna uchungaji.
Ehe. Haya. Wow.
Hata ile kazi nafanya si watu wa kanisa.
Ehe.
Wao hata walikuwa ni kanisa.
Ehe.
Mimi tu ndio nilikuwa naenda kanisa ile ya Sunday. Nilikuwa naenda Full Gospel Churches of Kenya.
Ehe. Wow. Sasa tumemalizia shule.
Yeah.
Utaenda wapi?
Bado nitaenda Egerton.
Ehe.
Baada ya kumaliza, Wanyoko aliguzwa sana na Mungu ambariki.
Ehe. Wow. Barikiwa.
Sasa saa hii yuko Rongai pale karibu na shamba ya Kenyatta.
Ehe. Wow.
Alinunua shamba huko, najua wametulia hapo, watoto wake ni wakubwa.
Watu wale wanatendaga jambo nzuri wabarikiwe sana.
Wasamaria wema from nowhere, na simjui na si wetu.
Atabarikiwa. Mhm. Wow.
Kwa hivyo akaniconnect sasa Nakuru Rangaranga kwa lecturer anayeitwa Pastor Omolo, na hapo ndio pastor inakuja.
Mhm. Ehe. Wow, nimesikia unaingia kwa ehe.
Najua unataka kujua sana laini ya uchungaji.
Hapo ndipo nilikuwa najiambia tutafika saa ngapi? Ehe.
Sasa mimi nilitaka kusoma, lakini I was connected now to Pastor Omolo, yuko Nakuru, Mungu ambariki.
Ehe. Mhm. Kwa hivyo hata akitazama hii.
Na kanisa lilikuwa limetoka, lilikuwa inaitwa Bible Way Restoration Church.
Wow.
Lilikuwa fire namna hii, wanataka kurudisha the Bible Way Restoration.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa nilipokuja kule wakaniandika kazi ya caretaker kanisani.
Mhm. Wow. Ehe. Ehe.
Sasa singepona, lazima ningeokoka.
Ehe. Ehe, lazima. Ah, wow.
Alafu nikapewa nyumba, nikakaa hapo, lakini sikufikiria kuhubiri.
Ehe. Wow.
Bado?
Unajua nilikuwa chini sana, sina nguo, sina nini. Kwa hivyo the gap between wahubiri na mimi hata sikuota nikiwa mwinjilisti.
Wa.
Lakini sasa nikiateka katika ile hali ya kujituma, kilichonifungulia mlango ni kesha.
Wa.
Kesha ilikuwa inatangazwa kwa kanisa la zaidi ya watu 200. Tutakuwa na Friday kesha. Tulikuwa tunakesha watu wawili.
Wa.
Mimi na huyo lecturer anaitwa Pastor Omoro. Na tulikuwa na matajiri, sijui kama naruhusiwa kuwataja.
Usiwataje tu.
Matajiri hawakuwa wanakuja. Sasa mimi sijui hata chochote. Na pastor amekuja kesha. Ninaambiwa tuombe 1 hour. Sasa mtu wa kuokoka ataombaje 1 hour?
Wa, anaomba kwa hivyo kwa mtoto mchanga pale.
Sasa ninatumwa kwa nyazi. Naenda naambiwa hata kama hutaomba, lala kwa nyazi. Baridi hiyo huwezi pata usingizi. Sema thank you Jesus, I praise you, thank you Jesus. Sorry, samahani.
Sorry, sorry.
Hivyo ndivyo nilikuwa discipled, nikabatizwa huko na nikafanya neno la Mungu. Lakini kumbuka, sina maono ya kuwa mchungaji wala kiongozi.
Wa.
Ilibidi niongoze kwa sababu tuko wawili, sasa lazima tujibizane. Lakini sikuwa najua lolote.
Wow.
Hivyo ndivyo milango ikafunguka, nikakuta niko youth leader.
Wa. Aya, already
Bible Way Restoration Nakuru hapo Pondamali, mahali nilienda juu sana ni youth leader na kuwafunza kujituma. Yeah.
Kwa hivyo uliendelea sasa kuwafunza, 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 kuwafunza.
Kuwafunza kuja, kusafisha, kufyeka, kufanya kazi kwa nyumba ya Mungu. Jumapili huwezi kuja kuangalia kiti ni ilipanguzwa na nani.
Kabla utoke hiyo kanisa, ulipata nafasi sasa ya kuwa unahubiri kwa
Vita kubwa, vita kuu ilitoka kama ile ya Armageddon.
wa.
Tukiwa Bible Way, unakumbuka wahubiri siku hiyo, though wewe hukukua.
Sikuwa.
Siku hizo kama hujaenda Amerika wewe si mhubiri.
Wa.
Pastor wangu akaitwa Amerika.
Wa. Sasa yakawa yeye ni mhubiri.
Yeye yule pastor wa hiyo kanisa Bible Way Restoration akaitwa Amerika. Kulikuwa na Dr. Ngolo na Jos nini Junior School hii nursery. Na huyu wa kuuza anaitwa Photosora. Kuna mtu anakulwa juu Photosora na wengine. Mimi ni mtoto unajua siku hizo. Ilipokuwa kwamba mchungaji wetu ataenda Amerika, swali ilikuwa nani atabaki kuwa pastor?
Wa. Nimeona hatari.
Mimi siko hapo, wazee wakalimana.
Nimeona hatari.
Mimi ndio nilileta mabati nipewe.
Wa.
Mimi ndio nilinunua vyombo nipewe.
Oh, lo, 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 lo.
Mimi ndio mwenye shule, kwa hivyo nitabaki na ploti. Karuri tokea hiyo gate.
Oi, kijana wa mama.
Kuna kulala hapa tena.
Wa.
Na nikatoka na maisha inakuwa hivyo.
Salala.
And I bless them. Usipopitia hiyo mali ukui. Hivyo ndivyo Bible Way mimi nilitoka. Na wale wako Nakuru, hadithi ya Bible ikafika hapo, mna shule mpaka sasa shule inaendelea. Sasa nilipotoka hapo nikaenda kwa pasta mwingine anaitwa Mwaka. Yuko hapo sasa unapoenda Sewage, Pondamali hapo mbele kidogo. Na ndio akanichunguza, akanichunguza, akaona nina mbegu ya uongozi.
Wow.
Wakanitrain katika uongozi na hii kazi sasa ya outreach. Tulikuwa tunaingia gari, tunaenda tunahubiri na tuanzishe kanisa. Tunaitwa na kanisa tunahubiri evangelistic ministry. Nikafanya hiyo mpaka sasa ikawa siku moja. Na wacha nirudie mtu wa Mungu.
Rudia, rudia.
Kujituma ni mzuri.
Wow. Hebu waambie pale. Hiyo itakaye kupita.
Mtazamaji, usihubiri kwa ajili unapata sadaka. Usihubiri tu kwa ajili viongozi wa kanisa wanakuona. Mimi muujiza wangu wa kwanza ulikuja hivi. Nilikuwa nimejituma kufanya uinjilisti bila vyombo na sikuwa msafi.
Wa.
Nakuru opposite mosque inaitwa Carnation Hotel. Na pale Carnation watu wa Nakuru wanaiona. Nilikuwa nimesanya watu, lakini kile nilikuwa nahubiri nilikuwa sijakomaa. Kumbuka nilikuwa mtoto wa kiroho.
Wa.
Kwa nafundisha kama mama hana kufunga kitambaa hajaokoka, kama hajafunga nguo ndefu, kusuka nywele, vitu kama hiyo. Na watu kwa ajili wanapenda vituko. Alafu nilikuwa kijana, wamenizunguka. Hivyo ndivyo mhubiri alikuwa amekuja Kenya kuanzisha kuempower pastors. Aliniona Muhindi.
Wa.
I salute that man, great servant of God.
Barikiwa sana.
Anaitwa Haridas. Haridas ameanzisha Crisco Worldwide. Akiwa kwa gari akauliza dereva yake, "What is that man doing?"
Akasema hatujui.
Mhm.
Kamwambia unajua muhindi hawezi kuja kufinyana na watu. Kaachwa kwa gari. Dereva akaja aka despise, akasema huyo ni wazimu, hakuna kitu atafanya. Akasema a madman can never gather that multitude.
Wow.
I want that madman.
Wa.
Sasa alikaa hapo na asikii kitu nako mbali kwa gari mpaka nimalize. Na nilihubiri karibu 2 hours. Nikaomba kikombe cha maji. Nikapewa. Hapo ndio akapata advantage. Akatuma dereva aniletee. Siku hiyo kulikuwa na pesa inaitwa Jirongi ya Moi. Nikaletewa noti kubwa, sijaiona hiyo.
Wa.
Na akaniambia kuna muhindi anataka kukubariki zaidi. Leo utakula Carnation.
Wa.
Kaombea sadaka nikaingia Carnation. Carnation ni ya wazungu. Nikakuta muhindi.
Wa. Mchungaji, najua dakika zangu zimeenda sana.
Yes. Yes, sir.
Wacha tusimamie hapo noti nono ya Moi.
Yeah.
Na hapo kwa kuingia sana nimeona mwangaza wako sasa ukianza kung'aa.
Asante.
Naomba uahidi lakini kabla tuende hivyo, ni vizuri kuacha kuwa umewahubiria kidogo tu ili tuweze kuingia kwa sehemu yake ya pili next time tutawaahidi. Hebu wahubirie kidogo tu, kidogo sana.
Asante. Asante. Sasa kama kuna sehemu ninapenda ni ya neno la Mungu. Maana Biblia inasema mwanadamu hataishi ila kwa neno la Mungu. Ukiniruhusu nitahubiri mistari michache sana.
Nitafurahia.
Na mtazamaji ukumbuke leo ni tarehe 1 Disemba mwaka wa 2024. Naomba nisome Injili kama ilivyoandikwa na Daktari Luka Mtakatifu mlango wa 4 kuanzia aya ya 16. Inasema, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya. Akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta ni kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Wow. Amen. Thank you so much. Naomba Sunday nitakuwa na kikao kingine hapa, sitafuti mgeni mwingine.
Asante.
Ni wewe utakuwa kwa hicho kiti ili tuendeleshe historia yake.
Utukufu kwa Yesu. Asante.
Mtazamaji wangu, nimefurahia kwa kuwa nasi dakika hizo zote na kuvumilia.
Asante.
Naomba ubarikiwe sana.
Asante.
Uzidi kunisubscribe na kunifollow ili tuzidi kujua mengi na kuelimishwa na wengi.
Asante. Asante.
Kwa heri hadi wakati mwingine, ubarikiwe sana.
Asante, asante.